Wanaondolewa kwa sababu ya umaarufu. Wapo watu wanaondolewa kwa sababu ya mahangaiko ya dunia hii, kwa sababu ya kutafuta shekeli, anaondolewa kwa Yesu. Lakini Paulo anasema nilipomjua Yesu nalihesabu mambo yote kuwa kama mavi. Hakuna kitu kibaya ambacho hata aliyekitoa hapendi kuangalia kama kitu kinachoitwa kinyesi. Tena hapo imetumia tafsiri. Paulo hajatumia tafsiri, amesema mavi. Hakuna kitu kibaya kama mavi. Paulo analinganisha vyote vya thamani na mavi, ya kwamba vyote ambavyo vingechukua moyo wangu ninavihesabu kama mavi. Ukimjua Yesu mpendwa, hautolazimishwa kumtumikia Yesu. Ukimjua Yesu mpendwa, hautolazimishwa kusimama na kanisa kwa jina la Yesu. Ukimjua Yesu mpendwa, hautolazimishwa kuingia mtaani, hautolazimishwa kuimba kwaya, hautolazimishwa kuhubiri, kwa sababu uzuri wa Yesu unapita fahari zote. Na ndio maana nawaambiaga watu, hakuna kazi nzuri kama kazi ya kumtumikia Yesu. Yesu ni mtu ambaye analipa zaidi ya kampuni zote duniani. Ukimtumikia Yesu anakulipa, na wataalamu wanasema na change inabaki. Haleluya. Haleluya. Hapo na siku moja mtu mmoja akawa anauliza, Pastor Michael, vipi? Kwa hiyo hujaajiliwa? Nikamwambia unasemaje? Sijaajiliwa. Nimeajiliwa na Yesu. Haleluya. Nimeajiliwa na nani? Na Yesu. I have been employed by Jesus. Hakuna kazi ambayo ina thamani kuliko kazi ya kumtumikia Yesu. It is the best work ever. Hallelujah. Ni kazi yenye thamani kuliko kazi zote. Ni kazi ambayo haishughuliki na mambo ya duniani, yanamwandaa mtu mmoja kwenda kumwona Yesu. Hallelujah. Ni wito wangu asubuhi ya leo umjue sana Yesu kuliko kujua matatizo yako. Ni wito wangu asubuhi ya leo umjue sana Yesu kuliko kujua changamoto zako. Ni wito wangu asubuhi ya leo umjue sana Yesu kuliko kutafuta muujiza, kwa sababu unapompata Yesu Kristo unapata miujiza yote katika jina la Yesu. Ukimpata Yesu umepata vitu vyote, umepata amani ya moyo, umepata furaha, umepata uzima milele, umepata maisha ambayo hayaishi duniani, yanaenda mpaka mbinguni. Ninakuita mama yangu kijana, usiishie kwenda kanisani, ishia kumjua Yesu, ishia kuwa na Yesu, ishia kumpata Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Jambo la kwanza nikusaidie. Je, Yesu ni nani? Je, Yesu ni nani? Je, Yesu ni nani? Je, Yesu ni nani? Jambo la kwanza, Yesu ndio ujumbe wa Biblia. Wangapi tupo pamoja? Wangapi tupo pamoja? Haleluya. Yesu ni nani? Yesu ni ujumbe wa Biblia. Yesu ni nani? Ni ujumbe wa nini? Wa Biblia. Yesu ni ujumbe wa Biblia. Biblia yote imemwelezea Yesu Kristo. Yesu